Fanya ziara pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Vingunguti ambaye yeye ndo msimamizi wa ilani katika kata hii, kutembelea mabucha yetu ambayo haya ya kisasa katika kata ya Vingunguti. Nichukue fursa hii ya kumshukuru Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuadhimisha miaka miwili ya utawala wake. Ni kwamba sisi wana Vingunguti tuna kitu cha kujivunia, kwa sababu sio tu mafanikio ya maneno, lakini sasa ni mafanikio ya vitendo. Kama hivi tumejenga mabucha haya mapya yenye thamani ya takriban milioni 570, na yeye alitupa maelekezo kama jiji tuhakikishe kwamba wale wafanyabiashara wa machinjioni tunawatengea eneo ambao karibu na eneo lao. Lakini mwanzo sisi tulikuwa na plani ya kuwatoa wafanyabiashara wale wa wanyama pamoja na maini kuwapeleka kwenye kata ya Mnyamani, lakini Mheshimiwa Rais akalizuia hilo na kwa busara akatuambia kwamba tulipe fidia eneo ili wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao. Kwa hivi ninavyozungumza ni kwamba mkandarasi tunamshukuru sana na tunampongeza sana ndugu yetu Niko, ni kwamba jengo limeshakamilika na muda sio mrefu wafanyabiashara wale wa maini, matumbo wote watahamia kwenye jengo hili. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wahakikishe ni kwamba wanasimamia vizuri kuhakikisha wale wafanyabiashara wa mwanzo ambao tokea kipindi hicho walikuwa wanateseka ndio wawe wa kwanza kuingia kwenye jengo hili jipya. Sisi kama jiji hatutavumilia kwamba waje wafanyabiashara wengine wapya wakati wale wa zamani wakakosa nafasi. Kwa hiyo wao wataanza kuwa wa kwanza, lakini wa pili sasa watakuja kama kuna nafasi wapatikane wafanyabiashara wengine wapya. Kwa hiyo nichukue fursa hii ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa ambao umeufanya ndani ya kata yetu ya Vingunguti.
Kwa jina anaitwa Agata Limbumba, ni katibu wa CCM kata hii ya Vingunguti. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofikia kwenye kata yetu. Tukiangalia katika utekelezaji wetu wa ilani, ni mojawapo ambayo imetekelezwa, na ambaye ameshughulikia kujenga jengo hili ni mkazi ambaye ni mkandarasi wa kata hii ya Vingunguti. Napenda tuseme kwamba tuwathamini pia wakandarasi ambao wanatoka kwenye maeneo husika na ambao pia wana uwezo. Tusione kwamba yupo huko kwamba hana uwezo, wana uwezo mkubwa, lakini tunapenda pia tuzingatie malipo yao, tusiwe tunawabana sana. Tushughulikie waweze kulipwa, kwa sababu kashajenga jengo hili hapa tayari, lakini bado hajapata malipo yake. Kwa hiyo tunasema katika jiji na serikali yetu pia iwathamini na kuweza kuwalipa kwa wakati, ili wasikate tamaa, waweze kuendelea na kazi zao.
Kwa jina langu naitwa Joel Meshaki, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mifugo na mazao yake hapa Vingunguti. Ilivyo ni kwamba jengo mnavyoliona limekamilika na matarajio yetu kwamba ni kwamba biashara sasa inaenda kufanyika kwa viwango vinavyohitajika kama sheria zinavyotaka. Na nami tulisemwa vibaya sana huko nyuma kwamba Vingunguti wanazalisha mazao au nyama ambayo haikidhi viwango. Hasa wakati wetu ni huu. Tunaipongeza sana serikali yetu kupitia jiji kwa maana kwamba imesikiliza mawazo ya sisi wadau kama tulivyokuwa tunaona ili uchumi wetu uweze kupanda. Na baada ya kusema haya, niseme tu napongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali kwamba sisi wadau wa mifugo aweza kutusikiliza na kupanga hela ambayo kimsingi leo tunazungumzia matunda yake.
Nicholas Andrew Mwalituke ni mkurugenzi wa Jason Building Contractor Limited. Awali ya yote napenda kushukuru viongozi wangu wote kuanzia kata, tukianza na watendaji wote wa kata. Pili nimshukuru diwani wangu ambaye pia ni meya wa jiji. Tatu, napenda kuwashukuru wafanyakazi wote wa manispaa kupitia kwa mkurugenzi ambaye ndo wameweza kuniamini na kunipa hii kazi. Nne, napenda kumshukuru rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Watanzania, mama yetu Samia Suluhu. Asante kwa kuniamini, naamini nitaendelea kufanya vizuri. Asante sana.
Kwa jina naitwa Amosi Sakawa, ni moja kati ya mfanyabiashara wa maini katika machinjio ya Vingunguti. Moja, naomba kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan na uongozi mzima kwa kusaidia kutujengea jengo zuri kama hili hapa, maana litatusaidia kutoka katika mazingira magumu tuliyokuwepo na kuhamia katika mazingira ambayo tunajua kabisa yatakuwa bora. Kwa hiyo mimi sina la zaidi. Nashukuru kwa kila kitu na tunaomba ushirikiano wa viongozi. Changamoto zozote zitakazokuwepo, tunaomba ushirikiano wao tu uwe.